Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku jana tulishuhudia mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa hatua ya makundi uliowakutanisha Simba Sports Club kutoka Tanzania lakini pia na Asec Mimosas kutoka upande wa Ivory Coast. Na mchezo huu ukamalizika ndani ya dakika 90, Simba wakaibuka na ushindi wa magoli 3-1. Ni ushindi mzuri, ushindi mnono kwa upande wa Simba wakijivunia ushindi huo katika dimba la Benjamin William Mkapa. Simba ni wawakilishi pekee wa kombe la shirikisho au kimataifa kwa upande wa Tanzania. Ukiangalia timu zote nyingine zilizokuwa zikishiriki kombe hilo ziliondolewa, ikiwemo Biashara United upande wa shirikisho, lakini pia upande wa timu nyingine ilikuwepo Azam ikaondolewa, upande wa klabu bingwa ilikuwepo Yanga ikaondolewa, na Simba nao walikuwa klabu bingwa, lakini kwa sababu wao walianzia hatua inayofuatia, walivyoondolewa hatua hiyo ndipo wakaingia hatua hii ya makundi, ndipo wakaingia hatua ya mtoano ili kuweza kufuzu kuingia makundi kombe la shirikisho, na wakawa wamefuzu, wameingia makundi. Na jana ulikuwa ni mchezo wa kwanza, wakawa wameibuka na ushindi wa bao moja, ushindi wa magoli 3-1. Lakini pia kabla ya mchezo, afisa habari wa zamani wa Simba ambaye kwa sasa ni msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara aliweza kuvujisha mbinu za Simba wanazozitumia kupata ushindi, na mbinu hizo zikiwa zinahusisha mambo ya imani za kishirikina, yani uchawi. Lakini ni kitu ambacho Watanzania wengi wamekipinga vikali kwamba je, anamaanisha miaka yote Simba wanaofanya vizuri kimataifa wanatumia imani hizo? Je, kwa nini Yanga hakuwapa mbinu hizo ambazo waga wanazitumia Simba ili nao waweze kusogea hatua hii? Kwa hiyo kuna baadhi ya wadau wa soka wamemlaumu sana Haji Sunday Manara kila alichokiandika katika akaunti yake Instagram, akisema kwamba Simba wanatumia imani za kishirikina ndio maana wanafanya vizuri, na akawa ametoboa siri kwa Asec Mimosas kwamba wakitegua mbinu hizo basi moja kwa moja watapata matokeo. Lakini mwisho wa siku hata kama Asec Mimosas walitegua mbinu hizo, lakini Simba wakapata ushindi. Sijaamini kama au sina imani hiyo kwamba Simba ndio mbinu zinazowapa ushindi. Ukiangalia hata Asec Mimosas, dalili za kwanza kuingia uwanjani waliingia kwa mbinu ambayo watu wengi walishtuka kwa sababu walichelewa kuingia uwanjani. Alafu wakati wanachelewa, si kwamba walichelewa moja kwa moja, walichelewa kidogo, Simba walitangulia zaidi, alafu wakaingia wameshikana mikono wachezaji, na wengi wanadai kwamba na hiyo ni mbinu ya kutegua, kama kuna njia yoyote ambayo ni ya ushirikina, basi wakiingia kwa mfumo huo wanakuwa wametegua njia hiyo. Lakini mwisho wa siku Simba wakaibuka na matokeo. Nitaomba nikusomee maoni ya wadau wakilaani vikali kitendo alichokifanya Manara, yani haonyeshi uzalendo hata kidogo, Simba akiwa ni wawakilishi pekee wa taifa la Tanzania, alafu anaenda kuandika vitu ambavyo ndivyo sivyo, kwamba kuashiria Simba ushindi wao wanatumia imani za kishirikina, naye ni Mtanzania. Na ukiangalia Simba wanachokipigania ni Tanzania kuendelea kuwa na nafasi 4 za uwakilishi wa vilabu kimataifa, timu mbili shirikisho, timu mbili klabu bingwa, kama ambavyo msimu uliopita walivyofanya. So na msimu huu bado wanapigania zile nafasi ziendelee kubaki ili hata msimu ujao timu 4 ziweze kushiriki kimataifa. Na kama timu hizo, kama nafasi hizo tukipokonywa, basi moja kwa moja timu zitakazokuwa zinashiriki kimataifa ni timu mbili, moja shirikisho, nyingine klabu bingwa. Lakini kama Simba wakisogea mbele na wakaongeza pointi nyingi zaidi, basi moja kwa moja Tanzania itaendelea kubaki na fursa ya vilabu vinne wakiendelea kuwakilisha taifa la Tanzania. Jemedali Saidi ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea upande wa E-Digital. Kaposti video ya mchambuzi mmoja ambaye alikuwa analaani vikali kitendo cha Haji Sunday Manara, ile posti yake, na akisema kwamba ushindi wa Simba kwa siku ya jana moja kwa moja uende na umpe aibu Haji Sunday Manara ambaye alidai kwamba mbinu za Simba za kushinda ni ushirikina, hakuna kitu kingine chochote. Lakini pia Jemedali Saidi mara baada ya kuiposti clip hiyo, na chini naye kaweka ujumbe ambao moja kwa moja nitakusomea, kisha nitakusomea na kile alichokiandika Haji Sunday Manara akidai kwamba anategua mbinu za Simba wanazozitumia kupata ushindi. Jemedali Saidi ameandika hivi: msikilize mchambuzi Wilson John Oluma, Wilson Oluma TZ, alafu sogeza kushoto, sweep left, kuona hicho kilichoandikwa na afisa habari wa zamani wa Simba. Ndugu yangu Oluma, sisi kama nchi tumeendekeza sana ujinga na haya ndiyo matokeo yake. Kama nchi tunapendelea kuamini vitu vya hovyo ambavyo havina maana kwenye mpira wetu. Ukisema ukweli unageuka kuwa mbaya. Hapo jiandae na shutuma kwa kuwa umesema ukweli. Upuuzi ulioandikwa hapo Athari yake ni kubwa sana kama taifa na mustakabali wa mpira wetu. CAF vs vilabu vya nje vinaambiwa kwamba Watanzania hawashindi kwa mbinu za viwanjani, ila ni mbinu chafu. Kama ingekuwa ni rahisi hivyo alikuwa anafungwa mechi mbili. Anasema hivi, kama ingekuwa ni rahisi huko aliko amefungwa mechi mbili za kimataifa dhidi ya Rivers United ya Nigeria, hatua ya awali, home and away. Why asiwaambie wafanye hivyo? Yes, na Jemedari Said anasema kama Yanga, kama Haji Sunday Manara anaamini Simba wanashinda kwa njia za uchawi, basi naye angewaambia Yanga watumie mbinu za Simba ili nao waweze kupata ushindi na wangesonga mbele dhidi ya Rivers, lakini wakaambulia kichapo kwa mechi ya home and away. Anaendelea tena kusema hivi, tuna nafasi 4 next time kwenye mashindano ya vilabu Afrika kwa kuwa ligi yetu ni ya 10 kwa ubora. Unaweka wapi mustakabali wa ushirikina wa vilabu vingine ambavyo hana chuki navyo? Huu ni upuuzi. Bin Kazumari. Ndio ujumbe wa Jemedari Saidi akizungumzia ile posti ya Haji Sunday Manara. Hakuishia hapo, akaamua aiposti kabisa ile caption ya Haji Sunday Manara ambayo aliandika wakati akiwa na Engineer Hersi Said chini, akawa ameweka ujumbe kwa kuandika hivi: Bugatti 18 ibara ya kwanza, msikubali kunywa maji yao uwanjani wakati mechi inachezwa. So Haji Sunday Manara akasema upande wa Asec Mimosas wasikubali kabisa kutumia maji ya Simba wakati wakiwa uwanjani mechi ikiwa inachezwa. Epukeni kuvuta hewa inayotokana na air condition uwanjani na hotelini, kwamba waepuke kutumia air condition wawapo uwanjani au hotelini. Juisi na vimiminika vyote vya kupewa visiwe sehemu yenu, kwamba wasikubali kupewa juisi au vimiminika vya aina yoyote visiwe sehemu yao. Najua kunguru washaonwa mapema, kwamba anajua kunguru washaonwa mapema, kwamba kunguru wamepita mapema. Msicheze rafu za nje ya boksi, mtanishukuru baadaye. Wekeni safi changing room na safisheni kwa sabuni na maji ya moto. Ruhusuni hewa safi iingie vyumbani. Hawana tabu kuona roho ya mtu ikitoka ili wapate kututukana jioni, kwamba Simba hawaoni tabu kuona mtu yoyote wa Asec Mimosas anakufa ili mradi waje waitukane labda Yanga au upande mwingine ikifika jioni. Yani hapo akimaanisha baada ya matokeo Simba hawaoni tabu kuja kuwatukana Yanga kwamba wameshinda, lakini kwa mbinu ambazo ni chafu, akiwa amebainisha kwamba hawaoni tabu kuweza kumuua mtu kupitia mbinu hizo, huku akisema kwamba wahakikisheni kwamba wale Asec Mimosas wahakikishe changing room wamesafisha kwa maji ya moto na sabuni, wahakikishe wanafungulia kama ni madirisha wapate air condition ya kawaida, wapate condition, yani wapate hali ya hewa ya kawaida, lakini sio kwa kutumia air condition. Wasitumie maji au vimiminika au juice ambazo zitakuwa zimeandaliwa na upande wa Simba. Huenda vitu hivyo labda vikawa na sumu au kitu chochote ambacho kinaweza kuwadhoofisha, alafu Simba ikapata matokeo. Ni ujumbe mzito ambao alikuwa ameuandika Haji Sunday Manara, kwa hiyo ndio maana kuna baadhi ya watu wanamlaumu, lakini mwisho wa siku hata kama Asec Mimosas wamefuata ujumbe wake, Simba wamepata ushindi. Wengine wanadai kwamba ameandika ujumbe kwa Kiswahili. Je, Asec Mimosas wanaelewa Kiswahili? Mpaka kuupitia ujumbe huo na kuzingatia. So ni jambo kubwa ambalo linazidi kutrend kwenye mitandao na kila alichokiandika Haji Sunday Manara. Wewe utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment hapo kwenye comment section. Asante.